Joshua Makondeko, bonge la baba.
Nisomee Isaya 61, Isaya 60:1 mpaka 3. Lakini msomaji wa kwanza anisomee Mithali 13:9. Mithali 13:9.
Isaya 60:1 mpaka 3.
Anasemaje?
Ondoka, uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
inuka, Uangaze, inuka uonekane, inuka ukafurahi, kwa kuwa baraka zako zimekuja. Nimesema nimeleta nuru siku ya leo katika jina la Yesu.
Nuru yako imekuja.
Nuru yako imekuja.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Na sasa baraka za Bwana zimekuvaa.
Maana tazama, giza litakufunika dunia.
tazama, Watu wote wabaya watafunikwa na giza,
na giza kuu litafunika kabila za watu.
Na kila kabila yeyote na ukutesa, kuanzia leo watafunikwa na giza yako katika jina la Yesu.
Bali Bwana atakuzukia wewe,
lakini wewe hautafunikwa na giza,
na utukufu wake utaonekana juu yako,
na biashara yako inaenda kuonekana juu yako mwezi wa 11.
Na mataifa wataijilia nuru yako,
watu wataijia biashara yako, watu wataijia ndoa yako, watu wataijia kesho yako.
na wafalme kuijia
Anuka, inuka, maana biashara yako imekuja. Na sikio pako kuweza kutabiri kwa dakika chache.
Profesa.
Mithali 13:9.
Mithali 13 mstari wa 9.
Anasemaje?
Nuru ya mwenye haki yang'aa sana.
Nuru ya mwenye haki yang'aa sana,
bali taa ya mtu mbaya itazimika.
Kuanzia leo biashara zao zitazimika. Nami nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu. Baba amenituma siku ya leo niwashe taa. Nilivyowasha taa juu ya madhabahu, nimeleta biashara yako juu yako. Hii inaitwa operation washa taa. Ungerudi kwenye kitu kae kidogo niweze kuyatabiria maisha yako. Hebu rudi kwenye kitu kae kidogo. Watoto wa Nabii Sniper, Baba amenituma, ameniambia inuka, maana taa yako imekuja. Inuka, maana nuru yako imekuja. Operation washa taa. Nimewasha taa kwenye biashara yako. Nimewasha taa kwenye ndoa yako. Nimewasha taa kwenye afya yako. Nimewasha taa kwenye kazi yako. Kuanzia leo naondoa giza. Kuanzia leo naondoa magonjwa. Kuanzia leo naondoa laana.
Prophesy. Prophesy.
Watoto wa Baba, Giza litakuja juu ya maadui zako.
Yes, Daddy. Yes.
Lakini wewe kuanzia leo maadui zako watapata hasara, wewe utapata faida. Ndoa zao zitaharibika, ndoa yako itasimama. Natangaza operation washa taa. Kila ninapopita na washa taa. Yeyote anayemulikwa na taa hiyo, taa yake ikawake, taa yako ikawake, taa yako ikawake, taa yako ikawake, taa yako ikawake. Natangaza taa, natangaza taa, natangaza taa, natangaza taa, natangaza taa, natangaza taa, natangaza taa. Aliyoshangilia, namulika uchawi wako, namulika giza, naondoa giza, naondoa giza, naondoa giza. Operation mulika, operation washa taa, washa taa, washa taa, washa taa, washa taa. Pokea afya, pokea ndoa, pokea kazi, pokea biashara, pokea kazi. Natangaza kwa mafuta juu ya kichwa changu, nawasha taa yako, nawasha biashara yako. Aliyeshangilia kama taa inawaka madhabahuni, biashara ikae na faida, ndoa ikae na faida. Aliyeinua mikono juu, naachilia uwepo, naachilia upako, naachilia nguvu, naachilia mamlaka. Touch, touch. Pokea taa kwako, pokea taa kwako.
Napokea. Oh yes.
Shangilia, shangilia.
Oh yes.
Usishangae.
Taa zinawaka, taa zinawasha kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye uchumi. Taa inamulikwa, taa inawaka, taa inawasha, taa inawasha. Oh, shangilia kanisa, shangilia kanisa, shangilia. Taa inawasha kila mahali. Yes.
Asina mtaji apokee mtaji, asina ndoa apokee ndoa, asina afya apokee afya. Kuanzia leo atakayeweza kukuroga, Atakufa kwa niaba yako.
Yes. Yeah.
Aliyeshangilia niweze kutabiri.
Prophesy.
Na kutabiria ndoa.
Amen.
Nimewasha taa ya biashara yako.
Napokea.
Nimewasha taa ya kujenga nyumba.
Napokea.
Nimewasha taa ya wokovu wako.
Napokea.
Nyosha mkono wako madhabahuni.
Oh yes.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Taa yangu imewaka.
Taa yangu imewaka.
Piga makofi, omba mara moja katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Taa yangu imewaka. Leo kama taa ile ilivyowekwa madhabahuni, taa yangu imewaka. Imewaka kila maeneo. Taa ya biashara imewaka. Taa ya kazi imewaka leo.
Si waliloga wameka, na si tumeka. Waliloga kimbelembele, na si leo kimbelembele.